Na mtazamaji wa Ayoma Media, kwa mbali tunalishuhudia basi la klabu Young Africans likiwa linawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili tu ya kufanya maandalizi ya muda mfupi kwenda kujiandaa na mchezo wao wa ligi ya NBC dhidi ya Geita Gold. Kama unavyotazama, hilo ni basi ambalo limebeba wachezaji na watu wa benchi la ufundi la Young Africans likiwasili hapa Azam Complex Chamazi. Namna hiyo unalitazama basi hili la Young Africans likiwasili hapa Azam Complex Chamazi, na mashabiki kwa nje wakiwa wana lilaki basi hilo kwa namna moja ama nyingine. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa sasa hapa Azam Complex Chamazi. Mambo safi mzima, wema ndugu yangu, unanawiri tu.
Inakuwaje? Shwari. Safi. Yes, napendeza. Yeah, mambo ya on fire. Yes.
Alianza vitu gani huko?
No, unajua unapofanya kazi, unajua katika masuala kama watu wanakuona tofauti tofauti. Kwa hiyo wametambua mchango wangu, wakaniambia bwana Movich, kuna kitu unaweza ukakiongeza. Nikasema okay, so mbaya, si kazi yetu kuibrand klabu ya Yanga. Kwa hiyo haya matawi utakuwa huku utakuwa huku, lakini cha msingi ni kuibrand, yes, klabu yetu ya Yanga.
Fact za mechi ya leo Young Africans dhidi ya Geita Gold nazitaka muda huu
Sasa muda huu utakuwa ni ngumu kwa sababu sijaangalia mechi.
kwa uchache.
Yes.
Kwa uchache namna ambavyo nakwenda kutazama game.
Yes, game itakuwa ni ngumu sana. Tunatambua uwepo wa Geita Gold. Mechi ya kwanza tulishinda goli 1. Umeona tabu ambazo wameweza kutupa. Geita Gold wana wachezaji wazuri sana. Wamemsajili yule, kuna yule Mjapani mmoja mzuri, japokuwa hajacheza sana, lakini unaona klabu mpaka inaenda kusajili watu kutoka nje kabisa huko kwenda Japan. Maana klabu ambayo imewekeza vizuri. Kwa hiyo tutegemee mechi ya ushindani sana. Sisi kama klabu ya Yanga tutaingia kwa kujiamini kwa sababu tumetoka katika ushindi kwenye klabu nini shirikisho ile michuano ya shirikisho, tunakuja katika ligi yetu ambapo tayari tushajijengea misingi mizuri ya kukaribia ule ubingwa. Kwa hiyo game itakuwa ni ngumu, lakini so far Yanga bado tutaendelea kuonyesha ukubwa wetu na kupata alama tatu.
Ugumu wa mechi unatokana na nafasi za timu zote mbili, akiwa nafasi ya tano mmoja Young Africans akiongoza ligi.
Yes, Yanga anakimbilia kutetea ubingwa. Geita anatamani tena kupata zile nafasi nne za juu. Yes, kwa hiyo kila mtu anachanga karata zake vizuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu hatukutani na mtu ambaye labda yuko mwishoni, mtu wa tano, nafasi ya tano ni nafasi nzuri sana. Kwa hiyo mbali na focus zao zote, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mmoja anahitaji nafasi za kubaki, lakini mwingine anatamani kujijengea mazingira kwenda kuchukua ubingwa.
Mbali na kwamba mna mchezo mgumu dhidi ya Geita Gold, matarajio yenu nyewe kama wananchi na mashabiki wa Young Africans ni yapi hasa?
Tupate alama tatu. Tupate alama tatu ili mechi zinazokuja ziwe nyepesi zaidi. Ina maana leo tukipata alama tatu tunafikisha alama 65 kama sikosei. Kwa hiyo 65 ina maana tunakimbilia mbio za ubingwa ziko karibu sana. Kwa hiyo cha msingi ni alama tatu. Kwa hiyo ushindi wote ambao utakuja, aidha tupate ushindi mwembamba, ushindi wa magoli mengi, yote so far ni nzuri sana. Lakini sisi cha msingi tupate alama tatu.
Mkiwa mnashinda mechi zenu na mpinzani wenu naye anashinda mechi zake, hii haiwapi pressure kwamba mbona naye anakuja kwa kasi?
Haitupi pressure kwa sababu yeye akishinda, akifungwa, akisuluhu nafasi ya pili. Sisi tukishinda tunazidi kujengea point. Ingekuwa labda anashinda anatushusha, then sisi leo tukicheza ndo tunapanda juu, ingekuwa inatupa pressure. Lakini tumemwacha point nyingi sana. Kwa hiyo yeye apambane na hali yake na sisi tunaendelea na ubingwa wetu. Na
Kama ligi imekuwa na ushindani mechi hizi za mwishoni hivi,
yes, kwa sababu kuna watu ambao wanashuka daraja, hawataki kushuka daraja. Kuna watu wanagombania nafasi nne za juu na kuna watu wanagombania ubingwa. Kwa hiyo mechi kama hizi kila mtu anapambana kwa katika hali katika motisha kubwa sana. Ndio maana unaona ligi siku zote, ligi zote duniani msimu ule ambazo zinabaki labda kama mechi 10 kuisha, watu wanapambana kweli kweli, yani kwa jasho na damu. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa ya moto sana kutokana na hivyo kwamba ligi inaelekea kwa mwishoni, watu wanatamani kuendelea kubaki, lakini wengine wanatamani kuendelea kucheza michuano ya ile ya kimataifa, lakini wengine wanatamani kupata ule ubingwa.
Ni kweli Young Africans mna wachezaji wa kawaida sana, sawa sawa na wachezaji wa Geita Gold?
Nani kasema hivyo?
Hemedi Kivuyo.
Hapana, ni maneno kwa ajili ya kuwapa kisaikolojia. Hiyo tunasema mambo ya kisaikolojia, kuwapa wachezaji wake wa Geita Gold waone tu wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa kimataifa. Ndio maana hata sisi ambao ulikuwa ukifanya mtihani unaambiwa ule mtihani wa taifa japokuwa unasimamiwa na askari, uchukulie tu ni mtihani wa kawaida. Kwa hiyo ni mind game. Lakini ukisema wachezaji wa kawaida so far wao hawana Aziz Ki, hawana MVP.
Bana, video naweza kuonyesha.
Sisi tuna MVP wa ligi, tuna MVP mchezaji bora wa Uganda Aucho, tuna mchezaji bora wa Kongo alichukua tuzo Mayele, tuna mchezaji bora wa Ivory Coast Fisto nani Aziz Ki. Yes, unasemaje tuna mchezaji wa kawaida? Hatuna mchezaji wa kawaida hata kidogo. Kwa hiyo mwenyewe kazungumza kwa ajili ya mindset, lakini kama anasema tuna mchezaji wa kawaida atakuja hapa.
Unamkaribisha.
Tunamkaribisha, ngoja dakika 90 ziishe afu tutakuja kumuuliza. Natamani nikutane naye Ahmed Kivoni, nimwambie haya, nani mwenye wachezaji wa kawaida, sisi au yeye?
Na anasema atawauliza leo ile moja mlipataje na ile penalti mlipewaje pewaje?
Na sisi tutawauliza kwa nini katika magoli yote tumekosa tumepata goli moja.
Utawaulizaje?
Tutaulizana kwa nini game ya kwanza tumeshinda goli moja wakati tuna wachezaji wazuri. Kwa kila mtu anaenda kumuuliza mwenzie maswali.
Unajua mechi za Geita na Young Africans zinakuwa ngumu sana.
Yes, ni ngumu na sio mechi hiyo tu kwa sababu mechi nyingi sana. Yaani unapocheza na Yanga ni kama unacheza na lidude fulani likubwa. Kwa kila mchezaji lazima apambane kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo sio yeye tu Geita Gold. Timu zote ambazo Yanga kacheza nazo ni finali. Timu zote ambazo Yanga amecheza nazo ni finali. Kwa hiyo kwa Geita Gold inakuwaga ni ngumu sana, lakini so far tunaenda kupata matokeo. Yeah.
Matokeo mnapata. Hamna ngapi?
Mapema. Mapema sana. Yaani kama hamna ni mbili. Mbili. Yaani ndani ya dakika, na sasa hivi kuna system moja ambayo imekuja. Unajua Yanga anakutafuta ndani ya dakika 10 za kwanza. Akiamua kufunga ile System mpya, muulize TP Mazembe, muulize Bamako.
System mpya.
Hao ni timu kubwa ambazo zimetoka nje zimekuja hapa. Yanga akiamua kupiga ule mpira wake kula mbakishie baba. Ndani ya dakika 10 unacheua, unataja mwenye bwana nimeficha pale, nimeficha pale, watu tunaondoka. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 tunamsearch, tunapata magoli, alafu tunakuja tuna relax, tunaendelea, tunamsubiria Mwarabu Jumapili.
Kwa namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, hii ina tafsiri gani? Huku ni mbali kidogo na Benjamin Mkapa, lakini tunashuhudia watu wengi sana.
Yanga hata angeamua kutumia uwanja nyumbani Rwanda tungeenda, kwa sababu ni timu nzuri, ina uwekezaji mzuri, una uongozi mzuri, una wachezaji wazuri. Kwa nini tusiende kuiangalia klabu yetu? Tunaongoza ligi. Kwa nini tusije kuiangalia klabu yetu? Kocha Chamazi ni mbali, lakini umeona sisi wananchi tumeamua kuja kutoa support. Na hiyo ndo maana halisi ya kuipenda timu yako. Kwa popote Yanga ilipo na sisi wananchi tunaenda.
Kwa namna ambavyo mechi zimesalia, kuna mchezo mgumu Young Africans mnauona mbeleni?
Kwa namna?
Mechi zilizosalia, kuna mchezo mgumu mnauhofia mbeleni?
Mechi ngumu ni tumalize kwanza Geita. Yes, kwa hizo nyingine zote ni ngumu, lakini tuanze kwanza na Geita. Sisi mechi inayokuja mbele yetu ndio huyo huyo wa kwetu. Hatuwezi kujipigia mahesabu ya kesho kesho kutwa, hatujui utamkaje au utakuwaje. Kwa hiyo tunaanza na leo. Ikiisha leo ndo twende na ya kesho sasa.
Lakini Geita mnamwambiaje?
Geita nimwambie kaja TP Mazembe akajiita kunguru mweusi. Tukamwambia wewe kunguru mweusi lakini unataga mayai meupe. Akakosa jibu, tukamtandika goli 3. Kaja Bamako kala goli 2. Kwa Geita Gold anafuata naye. Naye ana goli zake nyingi. Kwanza mchimba dhahabu umekuja Chamazi kwenye askilimu wapi na wapi. Kwa hiyo huyu tunachukua dhahabu zake tunaondoka tusalime nyumbani. Yaani kama Wahindi vile, salimia jumbani.
Mna muda mrefu hapo kwenye nafasi ya kwanza, baridi vipi huko ndugu yangu?
Tushazoea, yani tumekaa na baridi mpaka tumeganda. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni shangwe tu, yani ni full shangwe. Nafasi ile ya kwanza tutakaa mwaka huu na tutakaa mwakani na miaka inayokuja.
Nafasi ya kwanza
Tunakaa mwaka huu, tunakaa mwakani na miaka inayokuja, kwa sababu Engineer Hersi anahangaika kutuletea wachezaji wazuri, wenzetu wanaenda kusajili wachezaji wa kawaida. Kwani tusikae pa nafasi ya kwanza? Sisi tunawekeza
Vipi bana, jana akapiga hat trick yule.
Nani?
Hujasikia kwani?
Nani sasa?
Mchezaji wa Simba.
Yupi?
Baleke.
Ana goli ngapi katika michuano ya kimataifa?
Hata kimataifa chana nako tu kwenye ligi hapa.
Wenyewe wanasema wenyewe ngoja kwanza, wenyewe wamesema kule kwa wakubwa.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi kila mtu anakuwa na goli ndugu yangu.
Kwenye ligi amepiga hat trick tena ya magoli 3 kwenye dakika 29.
Sawa, sasa kwenye ligi kila mtu anapiga hat-trick. Yanga on fire. Moto kotea mbali. Umeona kwenye ligi kila mtu anakuwa anashinda magoli. Sisi tunazungumzia kule. Sisi tumesajili wachezaji, tumchukue mchezaji kama nani huyo? Musonda, kwa ajili ya kujiimarisha na kumsaidia Mayele na kuisaidia klabu ya Yanga kwenda robo finali na kwenda kwenye michuano mikubwa. Umeona tayari ana assist, tayari ana goli. Yeye huwezi kuwafunga wachezaji ambao wako kwenye msiba. Wachezaji bado wana majonzi. Afu ukasema wewe bana wewe mchezaji mzuri si nini. So wewe tufungie huku hizo tatu tulikuwa tunazitaka pale kwa Mwarabu. Walipokula goli tatu wewe alikuwepo wapi?
Movich, kwa hiyo.
Asante.
Shukrani sana.